She, naweza nikasema kwamba Yanga walichozidiwa ni kwenye uchawi, kwa sababu kwenye fitness walikuwa wako vizuri, kila siku walikuwa wako vizuri, hafu mpaka ile siku ya kwanza tunafanya interview nilikwambia kwamba hii mechi Yanga kashinda goli hizi 3 mpaka 4. Changamoto imekuja sehemu moja tu. Bahati nzuri mpira unavyochezwa unachezwa uwanjani, na mpira wakati mpira unaanza kuchezwa timu pinzani na timu ya huku wote wanakuwa wanafanya kazi. Yaani uchawi unafanyika. Yaani si nichukue mfano gani unielewe. Yanga walichozidiwa ni kwenye uchawi. Wamezidiwa uchawi, ndio maana Azam walikuwa wako vizuri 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 vizuri. Wachezaji wa Yanga walifungwa. Walifungwa miguu. Ndio maana mimi kama ingekuwa ile mechi mimi nimepewa mimi. Kwa sababu kile kitu cha walichokuwa wanafanya Azam nilikuwa naona kwamba wamefunga hapa, wamefunga hapa, wamefunga huyu, wamefunga huyu. Si kabla ya mechi. Anisikia vizuri? Kabla ya mechi uchawi unafanyika na baada ya mechi, yani siku ya mechi inachezwa. Hawa huku wanakuwa mganga wao anafanya kazi na mganga wao anafanya kazi. Sasa hapa nguvu ndio zitazidiana kwa sababu ni lazima patikane mshindi tu.
Naam, mtazamaji wa Bongo 9, karibu tena kwenye channel ya kupendwa kabisa ya Bongo 9. Na leo kwa mara nyingine tena tumeamua tuweze kumtembelea Dr. Luana ili tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na masuala ya kabumbu. Dokta, habari za saizi?
Salama, vipi hali she?
Huko ni salama kabisa, sijajua kwako hapa.
Mimi namshukuru Mungu. Mambo wanasemaje?
Mambo ni safi kabisa.
Nadhani umetembea sana kwa waganga wengi. Huu ni udi she. Huu ni udi. Unaona huu? Umeona she wangu vizuri? Huu ni udi she. Na karibu. Na naona kama unaogopa ogopa.
Hamna.
Za mic vizuri. She, mbona kama hujiamini she? Au unaumwa she utibiwe?
Huo udi sijai kuuona kwa kweli.
She, watu wengi wana kuna udi huu hapa Sunflora. Huu watu wengi wanaujua. Lakini kuna bomu lingine hili hapa. Linaitwa Saibaba. Unaona bomu hili? Watu wengi hawajui hivi vitu. Alafu kuna bomu lingine hili hapa hili. Sasa hili ndio hili hapa hili. Unaona hili? Hizi ndio za kuitia majini, za kufungulia mizimu. Wewe ambao unataka kazi zako za uchawi, kuroga, kufanyeje, wewe ambao unaumwa. Shehe, kuna watu wanaumwa kila siku na maradhi hayana hapati dawa. Wanaumwa kila siku.
Naam, leo dokta nimekuja tuweze kuzungumza kuhusiana na swala zima la dabi ya Dar es Salaam, dabi kati ya Yanga na Azam, lakini vile vile nimekuja tuweze kuzungumza kuhusiana na situation ambayo inaendelea katika klabu ya Yanga. Tumeweza kuona Depu ameweza kuumia, tumeweza kumuona kijana mdogo kabisa huyu Dickson Job na yeye ameweza kuumia, lakini pia Emmanuel Mwanengo na yeye ameumia na wanakaa nje kwa muda, lakini pia Baka Ibrahim na yeye ameweza kuumia. Sasa nikabidi nikutembelee Dr. Luana ili uweze kunifafanulia ni kwa nini wachezaji wengi wa klabu ya Yanga wameweza kuumia wote kwa mpigo. Hii kitaalamu Dr. imekuwaje?
She, naweza nikasema kwamba Yanga walichozidiwa ni kwenye uchawi, kwa sababu kwenye fitness walikuwa wako vizuri, kila siku walikuwa wako vizuri, hafu mpaka ile siku ya kwanza tunafanya interview nilikwambia kwamba hii mechi Yanga kashinda goli hizi 3 mpaka 4. Changamoto imekuja sehemu moja tu. Bahati nzuri mpira unavyochezwa unachezwa uwanjani, na mpira wakati mpira unaanza kuchezwa timu pinzani na timu ya huku wote wanakuwa wanafanya kazi. Yaani uchawi unafanyika. Yaani si nichukue mfano gani unielewe. Let's say si kabla ya mechi. Anisikia vizuri? Kabla ya mechi uchawi unafanyika na baada ya mechi, yani siku ya mechi inachezwa. Hawa huku wanakuwa mganga wao anafanya kazi na mganga wao anafanya kazi. Sasa hapa nguvu ndio zitazidiana kwa sababu ni lazima patikane mshindi tu.
Kwa dokta, unataka kuniambia kwamba kipindi mechi inaendelea kuchezwa waganga wote wanakuwa wanafanya kazi. Yaani wachezaji wanacheza mpira uwanjani na waganga na wao wanafanya kazi.
Swadakta kabisa, swadakta kabisa. Ndio mambo ya mpira yanakuwaga hivyo. Yako hivyo kabisa. Ndio maana ukiangalia ile mechi Yanga walichozidiwa ni kwenye uchawi. Wamezidiwa uchawi, ndio maana Azam walikuwa wako vizuri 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 vizuri. Wachezaji wa Yanga walifungwa. Walifungwa miguu. Ndio maana mimi kama ingekuwa ile mechi mimi nimepewa mimi. Kwa sababu kile kitu cha walichokuwa wanafanya Azam nilikuwa naona kwamba wamefunga hapa, wamefunga hapa, wamefunga huyu, wamefunga huyu, wamefunga huyu, wamefunga huyu. Kwa ni kutegua, ni kutegua, ni kutegua ndio kupiga mabomu hao wengine. Ndio mechi ungeiona. Ndio ukiangalia wachezaji wa Azam wote. Niliwaambia kuhusu Fesali. Fesali yule ndo mfia timu yule. Unaelewa vizuri? Ndio ukiangalia Pacome alivyoingia bado mambo yakawa ni yale yale. Shekhe, uchawi upo.
Uchawi upo, majini yanafanya kazi. She, kama huna elimu ya majini, hauna elimu ya uchawi, kuna vitu vingine inabidi uachane navyo. She, kuna watu wanaumwa, ametupiwa jini. Kuna watu wamefungwa vichwa, wamefungwa matumbo yao, wamefungwa miguu, wamefungwa migongo. Kama hauna elimu ya majini, kuna mambo mengine inabidi uyaache she. Ndio maana jini linaweza kukupa pesa, kwa sababu kuna jini teja, kuna jini malaya, kuna jini jambazi, kuna jini ni mchungaji, kuna jini ni mashehe, kuna majini wanaswali swala tano. Kuna majini ambao wengine ni vibaka, kuna majini wengine ni malaya kama tulivyo sisi. Lakini kwenye masuala ya utafutaji, majini yametutangulia sana. Majini yana pesa. Unanielewa vizuri she? Majini yana pesa, majini yana elimu. Ndio maana kuna mambo mengi ambayo sisi tunaweza tukayafanya na yakawa na impact. Ukiweza kutumia majini ukawa na vitu vikubwa sana. Ukiweza kutumia majini vizuri, shehe, ndio maana mtu ambaye ana majini shehe, huyo mtu achana naye.
Dokta, kwa mujibu wa msemaji wa Azam Zaka za Kazi, yeye anasema kuna mtu ambaye waliweza kumkamata kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya Azam akipuliza dawa. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba hiyo ni gesi. Sasa ningependa kukuuliza wewe dokta, hiyo ni gesi ama tulikuwa tunazugwa hiyo? Hayo ni mambo ya kishirikina, ni mambo ya kirozi kwako dokta?
Kwa sababu Zaka za Kazi hata yeye mwenyewe anaweza kufunguliwa mashtaka. Angesema kwamba ni uchawi, angefunguliwa mashtaka kwamba tuletee tuone huo uchawi. She, uchawi ni nguvu ya ziada ambayo hauioni kwa macho ya kawaida.
Kwa kiuhalisia ile haikuwa gesi, lakini ule nilikuwa ni uchawi, lakini kutokana na ugumu wa masuala ya kishirikina hapa Tanzania, Zaka za Kazi akaamua kusema ya kwamba ile ni gesi.
Ya, kwa sababu katika maisha kuna muda inabidi utumie busara. Yaani hata mimi ukija kwako naona kabisa leo kuroga ni mama yako mzazi, siwezi kukuambia mama yako mzazi. Nitakwambia bana, hamna shida hapa, inabidi tukutibie hivi, tukutibie hivi, lakini kuwa makini, mazingira unayokaa, jitahidi kuwa na subra, kuwa na nini. Nitakuzungusha zungusha tu ili kulinda itifaki. Usije ukaenda kufanya vitu vibaya. Au nitakwambia bana, chukua hii dawa nenda kamwage mlangoni. Wewe mwenyewe utakuja kuona mambo ambayo ulikuwa hujawahi kuyaona. Kwa sababu mchawi anaweza kama mamako mzazi tena usijue. Amekuzaa mwenyewe na anakuroga mwenyewe na usijue. Au unazaa mtoto anawaua na usiweze kujua. Kwa hiyo mchawi, mimi kila siku nasemaga mchawi hana akili. Mchawi hana akili. Hata kama unanisikiliza sasa hivi, mchawi wewe hauna akili, wewe ni taila. Unanunua uchawi wa milioni 10 afu unakula njaa. Eti unakula njaa, unalala njaa, unaishi maisha magumu afu una uchawi wa milioni 5, milioni 10. She, uchawi ni gharama. Uchawi ni gharama. Mchawi hana akili, hana akili mchawi. Afu mchawi ni mjanja. Kwa watu muwe makini na haya mambo ya uchawi. Shekhe, vitu ambavyo havioni kwa macho ya kawaida muwe navyo makini. Ndio maana watu ambao wana elimu na mambo ya jadi, mambo ya mila na mambo ya uchawi ni matajiri, wana akili timamu. Sisi ambaye hatufatishi mambo ya mila, mambo ya miko, ndio maana tunaishi maisha kila siku unapata hela hazikai. Unapanda kidogo unashushwa, ndugu anakushusha. Hao ambao tunawasaidia kwa sababu mchawi akatumia hela yako hiyo hiyo, unampa afu hiyo hiyo ndio anatumia kukushusha.
Dokta, kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama, kwa mfano mtazamaji akihitaji kujua elimu ya kichawi, akitaka kujua masuala mazima ya kichawi, anatakiwa kusoma wapi au anatakiwa kufanya kitu gani?
Anatakiwa kujua kwamba asili yake ni ipi, kwa sababu kila binadamu unayemwona ana asili. Hakuna binadamu ambaye hana asili. Hata chizi unayemwona barabarani ana asili ya kwao. Na kila binadamu kuna majini ya asili, kuna mizimu ya asili. Ukiweza kujua mizimu ya asili, asili yako ni ipi, ukajua namna kuitumia asili yako, wewe uko mbali. Shehe, kuna familia ambazo zilikuwa zinafanya matambiko, lakini sasa hivi watu wengi hawafanyi matambiko, ndio maana unaona mabalaa kila siku. Mtu anazaliwa si hivi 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 hivi. Shehe, kuna majini ukitupiwa shehe, wewe nguvu za kiume huwezi kuwa nazo. Kuna wanaume wanalalamika kila siku eti hawana nguvu za kiume. Shehe, ukitumiwa jini subiani, hauwezi kuwa na nguvu za kiume kwa sababu anachokifanya anakukosesha mpaka hamu ya tendo la ndoa. Yaani wewe unaishi uwe mwanamke uwe mwanaume, unakuta hauna hamu ya tendo la ndoa. Anaelewa vizuri shehe? Anakukosesha hamu ya tendo la ndoa. Kwa haya majini yapo hivi. Elimu ya majini ni kubwa sana, inabidi ujue elimu ya majini. Ukijua elimu ya majini shehe, ni sawa sawa mimi hizi pete zangu hizi. Hizi pete zangu nikishaivaa kama hapa sasa hivi. Hapa tayari nimeshavaa ufalme mwingine. Nikishaivaa na hii hapa hivi. Hapa nimevaa falme mbili tofauti. Nikishachukua na huyu mzee wangu, hapa na falme nyingine tofauti. Nikishachukua na huyu mzee wangu, huyu nishakuwa na falme nyingine tofauti.
Elimu ya majini au elimu ya uchawi. Watu wengi wanateseka, kuna matajiri wanaumia kwa sababu ya uchawi. Anashinda Muhimbili, anashinda wapi, anashinda watu mpaka India wanapelekwa kwa sababu kutojua elimu ya uchawi. Kwa shehe wangu, nadhani kama kuna kitu kingine ambacho unaweza kuniuliza, uniambie, kwa sababu mimi niko busy, hii nimalizie na mteja.
Dokta amezungumzia kwamba kuna mtu anaweza akawa na jini subiani, na huyu jini subiani anaweza kupelekea mtu kukosa hamu ya tendo. Sasa je, kunaweza kuwa kuna majini wengine ambao wanaweza kumpelekea mtu kuwa na hamu ya tendo mara zote?
Nadhani nitalizungumzia hilo swala video inayofuata. Ukija siku nyingine nitalizungumzia hilo swala. Naomba leo tuishie hapa kwa sababu niko busy. Ninakuomba shehe wangu. Sema na unakujaga bila kunipa taarifa. Unakuja tu shehe wangu.
Mtazamaji wangu, dokta anasema kwamba muda wake umekuwa ni mdogo kidogo, kwa hivyo kuna baadhi ya vitu vingine tutamalizia wakati mwingine pale ambapo tutaamua kuweza kuongea naye. Lakini dokta, kabla tujaondoka, basi kama kawaida inatakiwa uweze kuwaaga wale wanaokutazama.
Shehe wangu, mimi kama kawaida nasemaga kitu kimoja kwamba binadamu tuwe na upendo, tupendane. Mimi kwangu unaruhusiwa kunipigia simu muda wowote. Ukiona sipokei nitumie message. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, uwe ni mtoto, uwe ni mbabu, uwe ni mtu yoyote yule, nipigie simu muda wowote. Ukiwa na changamoto yoyote nipigie simu muda wowote, kwa sababu watu wanakufa. Shekhe, uchawi unamaliza watu. Wachawi hawana akili, wachawi ni mataila, ni wajinga. Shehe, mtu ananunua uchawi milioni 10, milioni 20, lakini hana maisha, hata baiskeli hana, lakini ana uchawi milioni 5 shehe ndani. Kwa hiyo na tupendane, tuwe na upendo. Na namba yangu ya simu ni ile ile 0768247710. 0768247710. Wewe wa nje ya nchi anza na alama ya jumlisha 255 7 68 24 77 10. Nipigie simu muda wowote, nipigie simu. Nitumie meseji muda wowote. Kama uko Dar es Salaam fika ofisini Kimara Bonyokwa. Ehe, Kimara Bonyokwa, ukifika Kimara ulizia Dr. Ruhana. Nadhani nimemaliza shehe wangu.
E bwana, Dr. Ruhana anamaliza kwa kusema kwamba tuweze kupendana. Hata mimi presenter wako Rich Mo TZ nasema tuweze kupendana, lakini kabla sijaweza kukuacha, ningependa kukuasa kitu kimoja tu, uweze kusubscribe channel yetu ya Bongo 9. Lakini hapo kuna uwanja wa maoni, tuandikie ni nini maoni yako. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya.